Tunaendelea kushuhudia mtanange mkali wa ligi ya soka Tanzania bara kati ya klabu ya soka Simba dhidi ya klabu ya soka Mashujaa, ambapo mpaka hivi sasa unakwenda kutamatika kipindi cha kwanza. Klabu ya soka Simba wameshapata bao moja, goli lilofungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalty. Klabu ya soka Simba waendelea kutafuta mabao zaidi kuhakikishia ushindi mapema kabisa, ingawa kuna nafasi za wazi zikiendelea kupotezwa, lakini pia tunamuona Fred Michael amepoteza, Fred Michael Kobrani amepoteza nafasi moja ya wazi kwelikweli mara baada ya wachezaji wa klabu ya soka ya Mashujaa kuweza kujigonga gonga na hatimaye mpira ukatua kwenye miguu ya Fred Michael aliyevaa jezi namba 18 na hatimaye mambo kuwa magumu mara baada ya kupaisha mpira juu ya lango akiwa yeye na golikipa. Lakini yote kwa yote, klabu ya soka Simba tayari ameshapata bao moja, goli ambalo linawafanya kuweza kuzidi kuwa vizuri zaidi, na kama watashinda mchezo huu wa siku ya leo watafikisha ama watapata alama tatu muhimu ambazo zitazidi kuhakikishia wao kuweza kupunguza magepo baina yao dhidi ya klabu ya soka ya Yanga pamoja na klabu ya soka ya Azam ambao wao kwa pamoja wote wanashindana katika kupata ubingwa wa msimu huu. Je, wewe una maoni gani kuhusu kipindi hichi cha kwanza na wachezaji walioanza, nini kifanyike ili kiendelee mambo mazuri kipindi cha pili? Basi tuandikie kwenye comment hapo chini. Sisi tutakuwa tukipa matokeo yetu na matokeo muhimu yanayohusu mtanange huu wa siku ya leo, ambapo mpaka hivi sasa Mashujaa 0 na klabu ya soka Simba bao 1. Asante.